Mapito, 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 mapito yangu mimi kutoa maumivu, mapito, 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 pito yangu mimi.
Bosi, habari za mida?
Salama, habari yako?
Nzuri.
Naam.
Bosi, magari ndo haya hapa yamefika jana.
Sawa.
Ila hapa gari na hili hapo hivi.
Ndio.
Nafikiri unaweza ukaenda kuiangalia.
Lakini naona kuna gari lile kwa.
Ila hapa bosi lenyewe lilikuwepo tu.
Okay. Yaani mbona gari chafu hivi? Unapanga gari kwa ajili ya kuuzwa alafu gari chafu. Kaushi mani yuko wapi?
Bosi, sijajua ameenda wapi.
Yaani hujajua mtu ameenda wapi wakati wewe ndio secretary unaangalia kila kitu hapa?
Samahani bosi, nitalifanyia kazi.
Sio samahani, samahani for what? Eh? Kila wakati samahani, samahani ya nini? Gari chafu. Unamuuzia nani gari chafu? Ndio tutafanya kazi hivi. Tutafika kwa mfumo huu?
Bosi, samahani.
Samahani ya nini? Inasaidia nini samahani? Sitaki itabidi jirudie.
Sawa bosi.
Ashuna, unanichanganya. Sawa? Anyway, tuachane naye mambo, sawa? Lakini nataka Kaushi aoshe gari haraka.
Sawa bosi, sijali.
Mimi natoka kidogo.
Bosi. Kuna mteja amekusubiri.
Sawa. Nikusaidie nini?
Hapana mume wangu, nimekuja tu kuomba msamaha, unisamehe.
Regina, hii ni ofisi. This is my office. Okay? Naomba uondoke.
Naomba unisamehe mume wangu.
Msamaha upi unaotaka wewe?
Nahitaji kwenda kuishi na familia yangu.
Bado nakuuliza, familia ipi unayoisema wewe?
Nahitaji kwenda kuishi na mwanangu Sophie.
Wewe si ndio unaniacha mimi kwa matusi? Wewe si ndio unanidhalilisha mimi sokoni? Si ndio wewe huyu? Regina, wewe si ndio uliniambia mimi nanuka shombo ya maskini? Si ndio wewe nakuuliza?
Hapana
Nisikilize. Sihitaji uwe na wazimu. Sihitaji kuigiziwa maisha. Sihitaji machozi ya kinafiki. Mimi Dave nishabadilika kuanzia akili Mpaka maovu. Regina, sihitaji machozi yako kwenye ofisi yangu. Na kuhitaji ondoka.
Hapana mume wangu, naomba nisamehe.
Wewe nisikilize. Ukiona ofisi yangu, ona kama umeingia makaburini. Kwangu sihitaji kusikia mtu anaitwa Regina. Sihitaji masiara kwenye maisha. Kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na ofisi yangu. Kaa mbali na kitu changu chochote kile, na koma kumfuatilia mwanangu. Sihitaji ukae karibu na Sofia. Umeelewa? Unaelewa ninachokizungumzia? Sihitaji ujinga kwenye ofisi yangu. Sitaki. Unasikia? Unanielewa wewe? Hii ni ofisi yangu mimi. Sihitaji uchuro. Sihitaji nini mama? Pisha hapo. Dada Shura.
Abe boss.
Nakuheshimu sana. Huyu mtu sihitaji kumuona. Naondoka. Nikirudi nisimkute huyu mtu.
Sawa boss. Dada, kwani kuna nini?
Dada, usinitafute aloni. Muda mwingi nakuwa napo karibu sana mume wangu. Tena.
Aha. Baada ya hapo ikawaje?
Wakakimbizana tu ikawa imeisha hiyo. Ah, Sophie, unapenda kudeka wewe. Yaani kila muda kwa baba.
Na hapa kishachoka. Neema.
Abe kaka.
Njoo.
Kaka.
Naam.
Yaani natamani sana kujua historia yako wewe. Kati ya wewe na Mama Sophie. Kwa sababu kila ukitajua jina la Mama Sophie, yaani una paniki.
Hebu subiri, subiri. Subiri basi. Mpeleke Sofia ndani. Nimekuta sebuleni, sawa?
Ah, sawa.
Dada Ashura.
Be.
Kuogopa dunia. Hii dunia ina mambo mengi sana. Dunia ina vitu vingi vya maumivu. Unampa mtu moyo, anakuumiza, anakutenda. Yaani inafikia hatua kwamba unaomba ni bora mtu achukue kiganja cha mkaa wa moto na kupachika kwenye moyo. Hivi unajua hakuna kitu kinaumiza kama mapenzi.
Ndio, naelewa.
Mama Sofia nilimpenda nyuma miaka mingi sana. Nikampa kila aina thamani ya, yani kila aina unayojua ya thamani ya mwanamume. Dada, mimi nilijinyima. Nilishinda bila kula. Nilishinda uchi, sina nguo. Ili mradi yeye avae, apendeze, ale. Hivi inakuwaje unampa mtu moyo? Unamthamini kwa kila kitu. Alafu mwisho dakika mtu anaondoka na unakuta kila kitu hakipo. Amechukua kila kitu ameondoka. Alafu leo mtu anakuja na kwambia nataka tusameane, turudiane. Ashura, umeshawahi kupenda?
Ndio kaka, nishawahi.
Unajua maumivu ya mapenzi?
Ah, sana tu.
Mimi naumia. Mimi na jeraha la moyo. Nilimpenda Mama Sofia, nilimpa moyo. Nikampenda kwa kila kitu. Kanizalia Sofia. Mimi nikajua tutapendana. Anakuja kunitelekezea mwanangu kwenye kipindi kigumu. Nipo kazini sina hili wala lile. Nimemwaga vizuri, tunacheka tunafurahi. Anakuja ananipa mwanangu kazini mchana kweupe.
Basi kaka, pole. Da, kaka pole sana. Pia samahani kukukumbushia ya nyuma.
Okay. Sawa. Ila unajua inavyouma. Sipendi kuielezea hii hali. Inaniumiza. Sipendi kusimulia hii story.
Haya ni mapito yangu ya nyuma, mapito ambayo yananiumiza mimi, na ndio maana muda mwingi natamani kukaa na furaha. Ndio maana mara kwa mara unamuona mwanangu namdekeza. Niliahidi nitamsomesha, nitampa kila kitu,
Da.
nitafuta furaha ya moyo. Unaelewa?
Lakini kaka, kila jambo ambalo Mungu amepanga huwa lina makusudi yake. Huwezi jua Mungu alikuepusha na nini. Kwa hiyo pole sana kakaangu.
Sawa, naelewa, lakini kama nilivyokuambia, hebu tuiachie hapa hapa. Usiku ushakuwa mkubwa, kapumzike.
Sawa kaka.
Cheers.
Hata nikikosa leo ila nyimbo cha ndozironka. Maisha ndo haya haya haya. Nani tena huyu anataka kuniharibia kazi?
Ya vipi?
Safi.
Na wewe hapa.
Eh?
Na wewe hapa.
Shakuwa rwatani mtu mwenye hela unasema una mimi tena hapa?
Ah, mahali umekuwa isa jamaa wangu.
Namaze kubera kabisa.
Eh? Kuna bei.
Kwa hiyo naona uko na shemeji hapa.
Na shemeji yangu niko na mke wangu.
No.
Bana, na shida na Mr. David. Mama nimekuja na familia yangu nahitaji kuzungumza naye.
Sasa hii familia hii imeshakula kwanza au ndo eti mwaliye?
Laza tujaje kula.
Sio kula babaze kama babaliye hawa. Au kwanza hapa nye mmepajuaje juaje huu mtaa? Hapo nye sema lekeza rao.
Sasa hapa kweli jamaa wangu hapa ni shida kufahamu kweli.
Lakini sasa mnakuwa na nani hapo brother? Mgeuka hivi.
Kwa wakati basi bosi wako.
Ah, alafu wewe punguza mdomo. Geuka basi brother, hivi watu hatuaminiani.
Blaza kama unamuita muite basi.
Geuka sasa niangalie sije kwa umekuja na nani kitu cha kumuzuru. Njoo, sogea huko.
Nani?
Sogea wewe. Nani?
Nini? Sasa tena unanipima nini?
Sogea. Sikupime na ukagua. Sije mkaa. Sio nyewe mweleweki. Ah, sogea hivi. Ingoka ingoka. Ila kwa kweli. Hai. Ngoja ngoja nimwite sasa, lakini msisumbue sumbue. Sawa?
Hebu tuitie bwana.
Fanya kwa heshima yako. Nisange msange mwikae ngao sawa?
Basi.
Mwikale ngao kabisa hata muze mukanchanganya.
Ah, siku hizi mwanangu unatusubirisha kweli.
Yaani wewe ndababwiye mwikale ngaho.
Sasa.
Na wageni walikuwa wana shida na wewe wageni hao.
Shida.
Kuna yule brother tulikuwa naye kwenye mbao kule, wana shida na wewe.
Kina nani?
Kuna yule tulikuwa naye kwenye mbao kule, kuna wanawake wawili, jumla wako watatu.
Mwambie waje.
Ah. Tajiri kashasema mpite hivi, lakini kuna taratibu hapa.
Nilia utaratibu gani tena?
Anza wewe, pita hivi.
Ah.
Pita hapa. Utagiza mbese jamani. Na wewe njoo. Wahi. Na wewe. Yaani wewe na wewe. Jamani. Tajiri na wewe. Najua unaona vitu vizuri. Kwa hiyo ila kwa kweli. Sasa au kazi yangu. Haya haya.
Mr. David.
Naam.
Mambo vipi? Habari, mambo vipi?
Ase safi.
Safi, uko poa?
Kwema ase.
Habari za hapa?
Namshukuru Mungu.
Eti? Sawa sawa.
Karibu.
Asante.
Eti.
Mambo vipi Shem?
Safi, habari?
Safi mzima?
Kwema.
Kwema.
Karibuni.
Asante.
Shikamoo basi.
Karibuni jamani.
Shikamoo.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sofia.
Habari za siku Shem?
Mimi namshukuru Mungu.
Eti eh?
Mr. David, siku nyingi.
Naam. Muda sana.
Eh?
Ya, ni miaka mingi, miaka dahari.
Kidogo nipotee.
Sijawa maarufu hivyo bwana. Neema, waletee wageni chochote.
Abe kaka. Ah, sawa.
Karibuni, karibuni, karibuni sana.
Asante sana shemeji yangu.
Jisikieni mko nyumbani.
Asante.
Uhakika. Uhakika.
Neema.
Abe.
Jamani.
Kaka naleta bwana.
Uhakika.
Kaka.
Eh? Asante sana.
Asante.
Eh? Tumekuja hapa japo tuna jambo letu, niko na shemeji yangu na mama kama unavyojua. Si unajua ubavu wangu wa moyo, oksijeni, hewa yangu.
Ni kweli. Acha basi masiara yako na wewe. Moyo wako tena mimi.
Nataka upeleke wapi? Labda
Bwana Shem.
Naam.
Kwanza kabisa sisi kilichotuleta hapa kwako ni kuhusu swala la kwako wewe na mke wako. Mimi nataka Shem, ugomvi wako wewe na mke wako uishe kabisa. Muishi kama zamani.
Sawa, siku. Sofia. Neema, mpeleke mtoto ndani, sawa?
Abe.
Angalia TV yetu mwanangu.
Twende.
Aha, Shem. Niambie.
Shem, naomba umsamehe mke wako. Sahau yaliyopita shemeji yangu. Niko chini ya miguu yako Shem, naomba umsamehe mdogo. Niko chini ya miguu yako.
Amka, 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 amka.
Naomba umsamehe mdogo wangu.
Mwambie, hebu amka bana.
Mr. David.
Mwambie mkeo amke bana.
Mr. David.
Aha.
Ni jambo ambalo ni la busara, ndio maana tumekuja asubuhi asubuhi hapa. Lengo kuu ni kumwombea msamaha shemeji yangu. Ameishi maisha ambayo ni magumu sana. Jana akafika asubuhi kwangu analia. Hivyo basi tukaona tuje tuombe msamaha. Pia mimi wewe ni rafiki yangu.
Kwa hiyo
Naomba umsamehe.
Mume wangu.
wewe, hebu tulia, sitaki uchuro wewe. Kwa hiyo angekuja anacheka usingekuja hapa. Ila kwa kuwa amekuja analia ndio umekuja eti.
Hapana, simaanishi hivyo.
Sitarudia tena. Naomba nisamehe mume wangu. Nahitaji kuishi na familia yangu, nimlee mwanangu. Nakuomba mume wangu. Dunia amenifunza mume wangu. Nahitaji kuishi na familia yangu, nimlee mwanangu Sofia mume wangu. Naomba mume wangu nisamehe tu mimi.
Mr. David, kuwa na roho.
Shemeji, nishaingilia ndoa yako mimi? Nilishakutukana vibaya? Nishafanya chochote kibaya kwako? Kwa nini mumeo? Kwa nini mumeo kwangu mimi? Sasa moyo wangu ungekuwa na kisasi ningefanya kitu kibaya sana kwako wewe. Na wewe. Kwa kuwa dunia imekufunza ndio unakuja kwangu, si ndio? Nisikilize, mimi sio mwana wazimu. Nikikwambia nimechoka kulia, nimeshachoka. Msinivuruge akili. Nimewapokea vizuri.
Kama mpo kwa ajili ya kula, tukaeni tule tufurahi. Mambo mengine siyahitaji. Kama hilo ndio limewaleta hii hapa njia, ondokeni. Na endapo yatakuwa ni haya matatizo, mtakomea getini. Hii nyumba muione kama mko kaburini.
Mr. Devi, msamehe tu mkeo.
Aha.
Samehe 7 mara 70. Kuwa na moyo wa huruma. Wewe ni mwanaume. Hao ni viumbe dhaifu. Samehe tu blaza.
Unaamini ni rahisi unavyofikiria wewe? Unaiona kawaida eh? Hivi brother, mimi kukukaribisha kwangu nimeonekana mjinga. Hivi wewe hujui kwamba wewe ndio chachu ya ndoa yangu kuvunjika? Hivi wewe hujui kwamba wewe ndio matatizo yote umeyasababisha wewe? Brother, au kwa kuwa najichekesha chekesha tu kwako. Nisikilize. Wewe umenivurugia mambo mengi sana. Kazini kule kwenye mbao miaka ile iliyopita. Wewe si ndio umevuruga hadi kwa bosi wangu mimi? Wewe si ndio umemshawishi huyu mjinga mjinga huyu kwamba mimi na sikujua?
Anaitwa Sikujua. Unamjua Sikujua?
Hapana shem, mbona
Kuna mwanamke anaitwa Sikujua. Kaja asubuhi asubuhi. Kafika Devi kachukua hela za kabati akaondoka. Mpaka sasa hivi hajarudi.
shem, mimi bado sijakupata, sikujua ndo nani.
Si ndio wewe huyu?
Mapito, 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 mapito yangu mi.